Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Hakika yalozungumzwa na ndugu zangu, maustadhi wangu, wenzangu kutoka kwa Al-Khalifa Abdul Qadir, kutoka kwa Dr. Al-Mujahid Al-Ustadh Mahmud, kutoka kwa ustadhi wetu mwalimu wetu Al-Ustadh Fadhil, kutoka kwa ustadhi wetu Al-Ustadh Hassan Uthman, yatosha, kwa kuwa sote twazungumza kwa ulimi mmoja. Akizungumza huyu ndio amezungumza huyu, na akizungumza huyu huwa ndio amezungumza huyu. Haya ndiyo mafundisho tulofundishwa na wakubwa zetu. Kullu muhimmin qasadu tahassula min ghairi an ya'tabiru man fa'ala. Muhimu jambo limepatikana, si muhimu nani alolifanya. Je, wakiwa walofanya ni vimango kama hawa, mabulaghai, maulamai, maabaqira kama hawa, huwa hakuna lingine sisi la kuzungumza ila ni kutuombea Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika tuloyafanya. Lakini katika kushirikiana katika sehemu kama hii, nakumbuka kauli ya ndugu yangu Al-Khalifa Abdul Qadir aliposema katika maulidi tulioyasoma ya kuwa sisi tuna bahati kubwa kuwa chini ya watu kama hawa. Kuna watu wawekwa na Mwenyezi Mungu, wewe huwezi kuwaondoa, na kuna watu wawekwa na binadamu, baada ya siku mbili tatu huwa ni raia mtiifu, sangine huwa ni raia mkhalifu, hata si mtiifu tena. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amewaweka watu kama wale, hata ukitaka kuwaondoa huondoi. Ndio ile kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu. Kuna watu walowekwa na Mwenyezi Mungu hawawezi kuondoshwa. Mmoja ni Sayyidi Abdul Qadir al-Jilani, alomiliki nyoyo za mamilioni ya watu. Leo tujalie Sayyid Abdul Qadir al-Jilani amekuja ataka kura. Kuna kura ya nchi ya kumtosha, kuna kura ya jimbo la kumtosha, bali atapigwa kura ya ulimwengu. Hapijui kura ya Kenya na wapi na Iraki na wapi, atapigiwa kura ya ulimwengu, na kura yake haipigiwi kwa karatasi na pesa, atapigiwa kwa roho na damu. Hawa ni watu waliojiweka na Mwenyezi Mungu akawachagua kuwaweka, na sisi tukapata bahati tukawa chini yao, tukawa twawafuata wao, tukawa tuko katika twarika zao. Mwenyezi Mungu atudumishe katika twarika zao hapa duniani na kesho siku ya Kiyama tufufuliwe chini ya bendera zao. Sayyidi Abdul Qadir Jilani, nataka kutoa wasia mmoja alompatia mtoto wake Abdurraziq, wengine wanamuita Abdurrazzaq, na sisi hapa tuko katika Tariqatul Jailania Arraziqia. Alitoa wasia kumpa mtoto wake kama huu, na wasia huu takatusikie vizuri sisi watu wa turuq. Sawa ukiwa uko Qadiria, uko Alawia, uko Rifaia, uko Shadhilia, uko Naqshbandia, uko Zailaia, uko taja tarika mpaka mwisho, lakini tarika zote zaregea pahali pamoja tu, zarudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alimwambia, i'lam ya waladi, Wafaqana Allahu wa iyyaka wal muslimin. Katika wasia alomwandikia huyu mtoto wake alimwambia, jua ewe kijana wangu, amemuita waladi kwa kumuheshimu, Mwenyezi Mungu akuwafikie wewe na sisi na Waislamu. Ajue nini? Amwambia jua anna tariqatana hadhihi mabniyatun ala alkitabi was sunna, Tariqa yetu hii imejengwa kwa misingi ya kitabu na sunna, kwa misingi ya Qur'ani na hadithi. Ukiona twarika yoyote imetoka kwenye, hakuna ni watu wa twarika pengine, lakini twarika zote zimejengwa ala alkitabi wa sunna, juu la kitabu na sunna. Wa salamati sadri, na twarika yetu imejengwa vifua vyetu havina chuki na yoyote. Ndo twarika imejengwa kwa hivyo. Ukiona mtu wa twarika ino chuki na mwenzake, hoyo si wa twarika. Twarika ni salamatu sadri. Ilmu yetu hii, amali zetu hizi twazijasibisha na tazkia. Maana tazkia ni kuwa moyo wako uwe msafi. Salamatu sadri, salamatu sadri kama ile yapatikana katika majalisi haya ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Kimtaja Mwenyezi Mungu utaona moyo wako namna gani wasalimika. Ukitaka moyo usalimike, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukitaka moyo usalimike, kithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu. La pili hilo, salamatu sadri, na hili ni kubwa sana. Leo jiulize wewe, je, sadri yako imesalimika ili kesho siku ya kiyama uende ukaingie illa man atallaha biqalbin salim? Wamekuja kutusafisha nyoyo zetu. Idha shita an tahya biqalbin munawwarin naqiyin anil aghyari fa'kif ala dhikri. Maulana Al-Haddad akwambia moyo wako ukitaka uwe na nuru usafishike, leta dhikri sana. Ndio utaona ahlu turuqi wakwambia ukitaka kuingia tarika mwanzo mwanzo ule mtu ataka kuwa muridi kwanza, huambiwa wewe kwanza piga la ilaha illallah mara 12,000 kwa siku moja, Allahu Allahu mara 12,000, hu hu mara 12,000, na kile ukipanda wapunguza dhikri, hazizidi. Kwa ajili ya nini? Kwanza uchafu mwingi usafishe, kisha mbele moyo ushakuwa msafi, kiingia kidogo chaingia. La pili hilo, salama tu sadri. La pili, la tatu, badhlun nada. Twarika yetu imejengwa kwa kutoa, si kupokea. Ukitaka kumjua mtu ni wa twarika, mfuate. Ni pana mimi. Akikwambia sina na enacho, hoyo hamo katika twarika, hoyo hamo ho. Na twarika hakika hangoji kuombwa, hutoa kabla ya kuombwa. Ndio utaona makala la qatu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu naamu. Hakusema la illa katika tashahud. Mtu wa twarika hajui kusema la. Mtu wa tarika, mzee wetu katika kasida yake kueleza hao ahlullahi ahlul baiti, asema nafsi zimewapataji na bora mikongoaji, kwa wote ukitahaji cha kheri hawambi sina. Nafsi zimewapataji, zimewasifu ahlul baiti, masharifu, watu wakubwa, na zimewapa mikongoaji mikubwa. Kwa yoyote ukaenda kuomba kitu hakwambii sina kabisa. Hawajui kusema sini, sina, sitaki, siwezi, sini tatu walikuwa hawazijui wao. Wao wafanya. La pili nini? La tatu, badhlun nada, kaful jafa. La nne, tarika yetu imejengwa kwa kuacha kukatana na kugombana. Sasa tujiulize tu, huko kweli sisi watu wa tarika? Lingine ni nini? Hamlul adha. Tarika yetu imejengwa kwa kuvumilia udhia. Lazima utapatikana na mitihani, Na misukosuko. Umesikia hapo Ustadh Fadhil anatuambia, sifikiri Sheikh Abdul Qadir Jailani alifika tu shekhe, alipatikana na mambo mpaka akafika. Wasafhi an atharati likhwani, na kuwasamehe watu. Hii ndio tarika ambayo kwamba sisi twaitaka saa hizi tuihuishe. Wasia kama huyu aloutoa Sheikh Abdul Qadir Jilani kumpatia mtoto wake, ni maana na sote twajinasibisha ni watoto wake, twataka tuuchukue wasia kama huu. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Mwenyezi Mungu atupe nafahati ya Sheikh Abdul Qadir Jailani. Mwenyezi Mungu atuongoze nyoyo zetu, azisafishe nyoyo zetu kwa baraka ya Sayyidi Abdul Qadir Jailani. Tusitoke katika hadhara kama hii tulomtaja Mwenyezi Mungu, tulomswalia Mtumi, tukaleta istighfari, ila kila mmoja amesamehewa madhambi yake, kila mmoja amekidhiwa haja yake, kila mmoja ameangaliwa kwa jito la rahma. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondoshee matatizo yao, wenye biashara ziloharibika Mwenyezi Mungu azitengeze, wenye majumba yaloharibika Mwenyezi Mungu awatengeze, wenye watoto waloharibika Mwenyezi Mungu awatengeze. Mwenyezi Mungu atutengeze sote, autengeze ummati Muhammad. Mwenyezi Mungu atupe ilmu, atupe fahamu, atupe mafanikio, atupe kila la khairi la duniani na akhira. Ya Rabbi, kama ulivyowaangalia hawa tuangalie na sisi, kama ulivyowapatia hawa tupatie na sisi, kama ulivyowainua hawa tuinue na sisi. Ya Rabbi, hatuna amal ila tunao mahaba ya kuwapenda watu kama hawa. Mahaba yetu ya kuwapenda watu kama hawa iwe ni shafaa kwetu sisi kutuombea hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe matalibi yetu dinia wa duniawia, ukhrawia wa barzakhia, inshallah taala. Na waloweka jalasati kama hizi akiongozwa na khalifa wetu Al-Khalifa Abdul Qadir, ambayo kwamba ino hamu na jalsa kama hii. Mimi amenikera sana mpaka nikaja, ino hamu sana hili jambo liwe, na hangalikuwa na hamu ila Mwenyezi Mungu amempa madadi na baraka ya watu wema. Mwenyezi Mungu amweke, ampe kila la kheri yeye na wazee na mzee wake na ndugu zake na kila anaoshirikiana na wao. Mwenyezi Mungu ajalie jamaana hadha jamaa marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala minna wala fi ummati Muhammadin shaqiyan wala mahruma. Hajatan fi nafsi ya Rab faqdiha ya khayra qadi وأرح سري وقلبي من لظاها والشواذ في سرور وحبور وإذا ما كنت راضي فالهنا والبسط حالي وشعاري ودثاري. ربي فاسلك بنا سبيل رجال سلكوا في التقى طريقا سويا واهدنا ربنا لما قد هديت السادة العارفين أهل المزية واجعل العلم مقتدانا لحكم الذوق في فهم سر معنى المعية واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنية، واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنية، واحفظ القلب أن يلم به الشيطان والنفس والهوى والدنية. والسلام عليكم والعفو منكم.